Jumaa Aweso, nadhani ulikuja kijiji cha Mswaha Darajani. Na mimi kama diwani mstaafu niliwahi kukutumia message nikakwambia wananchi wa Mswaha wanateseka na maji safi salama. Kama nilivyokuwa kukwambia, nilishawahi kuandika barua zinazohitaji maji safi na salama kuepusha matukio haya ambayo yanakamatwa, watu wanakamatwa na mamba. Sasa hili ni tukio lingine ambalo kijana amekamatwa na mamba kwenye mto huu kuanzia mida ya saa 5, alafu mamba alimlalia kuanzia muda huo mpaka saa 9 kamili, ambapo wataalamu wetu wa tiba za asili walisema atamwachia saa 9. Kwa watu walivuta subira taratibu kidogo, moving camera wangu, watu walivuta subira kuhakikisha kwamba mpaka mamba anamwachia kijana yule na mpaka kijana akapatikana. Kwa kweli simama kidogo, simama kidogo. Wataalamu wetu hawa, na ndio watu wasema serikali isiwadharau waganga wa kienyeji hawa wa tiba za asili. Hawa ni watu ambao wanatakiwa kuheshimiwa kwa asilimia kubwa. Twende kidogo. Watu wanatakiwa kuheshimiwa kwa wewe kijana, wewe sogea hapo. Watu wanatakiwa kuheshimiwa kwa ukaribu zaidi, kwa sababu matukio haya kama unavyoona wakina mama hao wamejitokeza kuhakikisha kwamba wanashuhudia tukio hili la kijana huyu ambaye amekamatwa na mamba katika kijiji hiki cha Mswaha Darajani, wilaya ya Korogwe, mkoa wa Tanga. Na tukio ambalo limetokea mida ya saa 5. Twende kwenye upande ule kule huku huku. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kimetoka.